Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa naleta taarifa ambayo imejili na juu ya watu wangependa kuisikia juu ya huyu kinda Mtanzania Clement Mzize. Ikumbukwe juzi kati hapa Clement Mzize mechi dhidi ya TP Mazembe aliweza kushinda magoli mawili na akapata tuzo ya man of the match. Ndio alikuwa man of the match kwenye mchezo ule, na mchezo uliisha kwa Yanga akiongoza kwa goli 3-1. Sasa hivyo hivyo juzi amepewa tuzo kwamba ni yeye ni mchezaji bora wa mechi zote za CAF kwa wiki ile. Kwa hiyo hiyo tuzo ameipata tena Mzize kwamba mchezaji bora amechaguliwa katika mechi zote, amepointiwa mchezaji mmoja bora ambaye ni Clement Mzize baada ya kutupia magoli mawili. Sasa anakuonyesha kiwango bora sana. Sasa ni wajuze baada ya Clement Mzize mwanzoni mwa msimu huu Wydad Casablanca walituma ofa yao kwenda kwa Yanga ila ilikataliwa kama mnakumbuka. Kulikuwa kuna tetesi mara Mzize anahitajika Kaizer mara Wydad, ila Wydad ndo alituma ofa kamili kwa taarifa hizo nazokupa ndugu msikilizaji. Na ofa yao kwa Yanga ilikataliwa, wakaweka dau la kumuuza Mzize euro milioni 1. Yanga ndo aliweka kizingiti hicho ambacho euro milioni 1 sawa na bilioni 2.5 za Kitanzania ambazo Waarabu waliamua kukausha, kurudi nyuma, kushindwa kuendelea na hilo dili. Sasa taarifa ni kuwa ofa nyingi sasa hivi zinatarajiwa kuja mwishoni mwa msimu, na uwezekano mkubwa ni kuwa hawezekani tena kupatikana kwa dau hilo la euro milioni 1 ambayo sasa na bilioni 2.5. Yanga wanatarajia kuongeza hela mara mbili kuanzia euro milioni 2 ambayo almost itakuwa sawa sawa na bilioni 4 za Kitanzania. Sasa kwa kitu ambacho hujakijua, rais wa Yanga anakuwa na mifumo yake na zile asset kwa wachezaji mbalimbali, ana jicho hilo la kuona. Umeona? Kwa hiyo wengi walilaumu kwa nini Mzize kuondoka, ila sasa hivi mnaanza kumuelewa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kwa nini akuamua kumuuza Mzize kwa kipindi kile, akiamini kwamba atakuja kuonyesha na hela itapatikana zaidi. Sasa kwa kitu kingine ijulikane kwamba huenda huu ukawa uhamisho ghali zaidi wa mchezaji wa ndani kuwahi kutokea nchini Tanzania. Sasa Yanga wanapiga hesabu kubwa sana, viongozi nao waliona mapema sana hili jambo kwamba huenda mbeleni wakachukua hela nyingi zaidi. Asante sana. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo, burudani na kijamii. Uwe na siku njema.